It's all about entertainment issues na top story ambazo zinafanya vizuri duniani, au sio? Hapo unaelewa kwamba Not Like Us ya kwake Kendrick Lamar ni one of the biggest dude kwenye historia ya muziki wa rap duniani kutokana na record ambazo imeweka kwa kupokelewa kwa ukubwa, ambapo mpaka sasa ina zaidi ya watazamaji milioni 49 pale YouTube na platform zingine inaendelea kufanya vizuri tu. Not Like Us ni direct diss kutoka kwa KDOT Kendrick Lamar kwenda kwa Drake, ikichukuliwa kama ni moja kati ya ngumi nzito iliyomshusha Drake kwenye ulingo wa beef lao na Kendrick Lamar. Sasa dirisha la wasanii kuanza kuwasilisha ngoma kwa ajili ya tuzo kubwa duniani za Grammy limefunguliwa this week, na Kendrick Lamar tayari ameiwasilisha Not Like Us kwenye vipengele vitano vya tuzo hizo. Vipengele hivyo ni pamoja na record bora ya mwaka, wimbo bora wa mwaka, wimbo bora wa rap wa mwaka, wimbo bora wa rap wa jukwaani na video bora ya mwaka. Sasa mashabiki wameipokea hiyo submission kwa ukubwa na wengi wakiisupport sana kuonesha matamanio yao kwa Kendrick Lamar kuondoka na tuzo zaidi ya tatu kwenye vipengele hivyo. Kendrick anashikilia nafasi ya pili kwa wasanii wa hip hop wenye tuzo nyingi duniani za Grammy akiwa na tuzo 17, huku nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Jay-Z pamoja na Kanye West ambao wote hawa wana tuzo za Grammy 24 kwa 24. But kuna kitu inabidi ufahamu, Kendrick ameiwasilisha pia ngoma yake ya Euphoria kwenye tuzo za Grammy this year. Hii imewekwa wazi na producer Son Wave ambaye alihusika kwenye maandalizi ya ngoma hiyo, na kupitia comment mbalimbali za mashabiki wanasema Euphoria ni kali kimistari zaidi ya Not Like Us, ambazo zote hizi ni direct diss kwenda kwa Drake. Maoni yako ni yapi? Unahisi Not Like Us inastahili kuchukua vipengele gani kwenye tuzo za Grammy this year? And ni kweli Euphoria ni kali zaidi ya Not Like Us? Let me know kupitia uwanja wa comment hapo. You know my name. Naitwa Masuko Fiko Felix Sudi kwa hisani ya wazazi.